Yes, karibu mwanamichezo. Hatimaye ile ambayo taarifa iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka la Tanzania, hasa taarifa ya kitendo cha Feisal Salum Abdallah na Mudathir Yahya Abbas kutokusalimiana katika mchezo Azam dhidi ya Young Africa. Taarifa kwa vyombo vya habari inasema ligi kuu ya NBC mechi namba 45, Young Africa walishinda 3-2 dhidi ya Azam FC. Wachezaji Mudathir Yahya Abbas na Feisal Salum wa Azam FC wametozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kila mmoja kwa kosa la kukataa kupeana mikono na waamuzi wa mchezo kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 22 mwaka 2023. Wachezaji hao walisimama katika mstari wa kuingia kiwanjani touchline wakati wa zoezi la kupeana mikono kisha kuingia baada ya zoezi hilo kukamilika. Adhabu hii inakuja kwa kuzingatia kanuni ya 41 kipengele cha 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mwamuzi msaidizi nambari 1 wa mchezo tajwa hapo juu Janet Balama kutokea Iringa ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi wa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu. Aidha, adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 42 kipengele cha kwanza mpaka cha 8 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi wa mchezo. Feisal na Mudathir wamepigwa faini ya shilingi milioni 2 lakini wanaruhusiwa kuendelea kucheza. Feisal juzi alicheza mchezo dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika na Mudathir atakuwepo kwenye dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Young Africa. Lakini pia mwamuzi Janet Balama amefungiwa michezo mitatu kuto kuwepo kwenye mzunguko wa NBC. Mechi pia ya Simba dhidi ya Ihefu, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kwa ushindi wa magoli 2-1. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imesikitishwa sana na kitendo cha ukatili na vurugu kilichofanywa na mashabiki kadhaa waliokuwa wamevaa fulana zenye rangi mbalimbali zikiwemo nyekundu kwa maana ya Simba Sport Club na blue kushambulia kumpiga shabiki mmoja aliyevaa jezi ya Young Africa katika mchezo tajwa hapo juu. Kitendo hicho ni kibaya sana na kisichokubalika michezoni, kwani kinaharibu taswira ya ligi yetu. Hivyo basi, bodi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama inakamilisha mchakato wa kuwatambua mashabiki wote waliohusika katika tukio hilo kabla ya kuwachukulia hatua kali. Bodi imewataka mashabiki kujiepusha na vitendo vya vurugu na kupigana uwanjani ili kudumisha upendo na umoja michezoni. Lakini pia michezo mbalimbali kama wa Young Africa dhidi ya Singida Big Stars wamepigwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kutotumia chumba ambacho kilitakiwa kutumika kwa ajili ya kubadilishia nguo. Adhabu hiyo inazingatia kanuni ya 17 kipengele cha 60 kuhusu taratibu za mchezo. Hivyo Mudathir Yahya Abbas, Feisal Salum Abdallah wamepigwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kila mmoja kwa kosa la kutokusalimiana na wachezaji wenzao wakati wa zoezi la kusalimiana. Walionekana kusimama katika ile touchline kabla ya mchezo kuanza. Baada ya kusalimiana zoezi hilo wakaingia uwanjani, lakini Young Africa walishinda kwa magoli 3-2. Ni taarifa kutoka kwa bodi ya ligi kuu ya Tanzania. Je, nini maoni yako? Asante.